Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Laza Herbal Clinic kwa mara nyingine. Laza Herbal Clinic tumekuwa tukitoa huduma kwa miaka mingi katika nyanja mbili ambazo zinasumbua binadamu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya magonjwa ya kibaiolojia, magonjwa ambayo ukipima yanaonekana na yanatibika kwa njia za kirahisi tu. Lakini sehemu ya pili ni magonjwa ambayo ni ya kihisia au magonjwa ya kiroho, magonjwa ya kishaitani, magonjwa ya kichawi, magonjwa ambayo kwa namna moja au nyingine kuyagundua kwa haraka inakuwa ni tabu. Kwa hivyo Laza Herbal Clinic imekuwa inashughulika na magonjwa ya aina zote hizi mbili, na sehemu ya pili ndio ambayo nataka niangazie leo, kwa sababu ni sehemu ambayo imekuwa ikiwasumbua watu sana katika maisha yao. Watu wamekuwa wakihangaika, wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa shehe fulani, wanaenda kwa mtu gani, kwa mashehe fulani, lakini bado wanaendelea kuteseka, lakini bado wakiishi kwa masharti ambayo yanawapa tabu kwa kutoa makafara, kwa wengine inafikia mpaka kuwaua ndugu zao, kuwaua mama zao, baba zao. Sasa hii jambo ambalo Kiislamu haitakiwi. Sasa kwa kuwa Uislamu unakataa, ni lazima utakuwa suluhisho. Suluhisho ni namna ya kuendea haya mambo kwa kutumia kisomo cha ruqya ya kisheria. Na sisi kama Laza Herbal Clinic tumekuwa tukitafiti na kusoma makala mbalimbali na vitabu mbalimbali kwa ajili ya kusaidia watu juu ya magonjwa ya kisihiri, magonjwa ya kichawi, magonjwa ya kimashaitani, ili kuwasaidia watu na kuishi katika maisha ambayo hayana tabu, maisha ambayo hayana masharti yoyote. Unafanya biashara, unafanya jambo lolote ambalo unalima, unaishi nyumbani, unawangiwa na nini, ni namna gani ufanye ili uishi maisha ambayo ni ya furaha na ya amani. Ongea na Laza Herbal Clinic, utapata utaratibu, utapata ushauri, utasaidiwa kwa namna mbalimbali, kwa kisomo na pia kwa dua, kwa njia ambayo ya Kiislamu, njia ambayo ni utaratibu ambao ni mwepesi, ambao haukusumbui wewe, utaishi maisha ambayo hayana tabu. Karibu Laza Herbal Clinic, inapatikana Tanzania, Kigoma, Kasulu.
قد غدا للخلق آيات رحمة من.